Kikao hiki cha leo kimezungumza mambo mengi, lakini kikubwa kilikuwa kinaangalia tathmini ya mpango wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika nchi yetu, ambao tayari awamu ya kwanza miaka 5 ilishakamilika na sasa hivi tunaelekea kwenye kuanza utekelezaji wa mpango wa pili wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini pia tumezungumza kuhusu ajenda ya kitaifa ya malezi ya vijana balehe, kwamba kama taifa inabidi tuwe na mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao wako kwenye umri wa balehe basi tunawalea na kuwakuza vizuri zaidi. Lakini pia tumezungumza kuhusu umuhimu wa mipango na bajeti za serikali kuwa na macho ya kijinsia, kwa maana ya kuzingatia mahitaji ya makundi mbalimbali ya watoto, ya wanawake, ya wazee, ya watu wenye ulemavu katika mipango yetu, katika bajeti zetu, ili mwisho wa siku kila mmoja basi aweze kupata haki na usawa katika yale ambayo tunayatenda kama serikali, kama jamii, lakini pia kama wadau. MTAKUWWA umefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mambo mengi mazuri yameshafanyika, lakini changamoto pia zipo. Changamoto kubwa. MTAKUWWA lengo lake kubwa ni kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika jamii yetu. Kutokomeza ukatili wa kijinsia ambao kimsingi ni ukatili wowote katika jamii yetu. Sasa ukatili bado upo. Pamoja na mafanikio yaliyopo, lakini ukatili bado upo. Na ndio hapa tumekubaliana sasa kila mmoja wetu kwenda kuwa kinara wa mabadiliko chanya katika jamii yetu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na malezi, lakini pia tunakuwa na afua mbalimbali za kuwalinda na kuwatetea wale ambao ni wanyonge zaidi katika jamii yetu, lakini hususan katika kundi hili tunazungumzia watoto. Tumekubaliana twende pamoja tukahakikishe kwamba tuna afua za kutosha za kuwalinda watoto wetu dhidi ya ukatili wowote ambao unaweza ukajitokeza, ambao upo. Lakini na sisi kama wadau tuhakikishe kwamba tunawashirikisha na wadau wengine, kwa sababu hii si kazi ya mtu mmoja, si kazi ya serikali peke yake. Tunataka tuende wote kama jamii. Waingereza wanasema the whole of society approach. Tuende wote kama jamii. Serikali ndio lazima inatimiza wajibu wake, inafanya hivyo, lakini pia sekta binafsi, NGOs, mashirika ya kimataifa, vyombo vya habari, viongozi wetu wa kimila, viongozi wa kidini, sisi kila mtu mmoja mmoja tuhakikishe kwamba sisi wote tunatimiza wajibu wetu wa kuwalea, wa kuwatunza watoto wetu, lakini pia na kuwakinga kwenye vitendo vyote vya ukatili ambavyo vinatokea katika jamii yetu.